Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ni Jumatatu ya Mei 25 mwaka 2020 kutoka hapa Marekani. Ni mimi Anold Kayanda nikikukaribisha leo, ambayo ni siku ya mapumziko hapa Marekani, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuenzi na kukumbuka wanajeshi waliopoteza maisha wakiwa vitani. Nasi hapa tunakuletea makala maalumu ikimulika mazingira na COVID-19. Na mashinani tutakwenda DR Congo. Ni simulizi ya mtoto ambaye yeye na mama yake walibakwa wakati wa mashambulizi. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu ya tarehe 25 Mei mwaka wa 2020. Kama nilivyokujulisha, leo tutakuwa na jarida la kipekee likiangazia mada tu ya mazingira na ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19, ambapo tunaelekea nchini Tanzania kuona ni kwa vipi shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP linachangia harakati dhidi ya virusi vya corona COVID-19. Clara Makenya ambaye ni mwakilishi wa UNEP nchini Tanzania anaeleza hatua zinazochukuliwa na shirika lake katika kupambana na COVID-19.
Tunakabiliana na janga la COVID-19 kwenye maeneo makubwa manne kama shirika la mazingira ya Umoja wa Mataifa duniani. Eneo la kwanza tunasema ni kupambana na hali iliyopo sasa, yani emergency phase, humanitarian emergency phase, kuokoa maisha ya watu. Na kwenye kona hii shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa linasimamia kwenye ule upande wa kuzuia maambukizi zaidi, kwa sababu sambamba na kupambana na kuokoa maisha ya watu kuna swala la maambukizi, na tunaangalia kwenye engo ya waste management au kuangalia mazingira au uchafuzi unaotokana na vifaa na yale yote yanayotumika katika kupambana na COVID-19. Kwa hiyo eneo la waste management specifically kwenye humanitarian emergency phase na medical phase. Kwa hiyo kupambana na kukabiliana na COVID-19 kwa sasa, kitu gani tunaweza tukafanya kama UNEP duniani kote. Na eneo lingine ambalo katika duniani kote UNEP inaliangalia ni eneo ambalo tunasema mahusiano, kuangalia mahusiano ya wanadamu na asilia. Kwa Kiingereza tunasema transformational change, for nature and people. Yaani mabadiliko ambayo yataleta mabadiliko ya kudumu kati ya mahusiano ya wanadamu na asilia. Na hii inatokana na kwamba huu ugonjwa wanasayansi wamethibitisha kwamba ni ugonjwa ambao unatoka kwa wanyama na umekuwa unakuja kwa wanadamu, au wanaita zoonotic disease. Kwa hiyo ina maana kuna mahusiano pale, na kitu ambacho Umoja wa Mataifa mazingira unakifanya katika kukabiliana na janga hili ni sasa ni kuestablish, kwa sababu hiyo inafahamika kabisa inatoka kwa wanyama kwenda kwa wanadamu, lakini exact pathways, yani kwamba inakuwaje hapo katikati, ni kitu ambacho hakijawa ironed out, hakifahamiki. Kwa hiyo kinachofanyika hapo Umoja wa Mataifa ni kushirikiana na wadau wengine mbalimbali kuweza kuestablish, kuweza kufanya utafiti zaidi na kujua ni vipengele gani au ni vitu gani vipo hapo katikati kwenye mazingira ya uasilia na hawa virusi unaosababisha ongezeko la virusi vinavyoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa wanadamu. Kwa hiyo eneo la utafiti niseme kwa kifupi. Lakini eneo lingine ambalo shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa linachangia kwenye kukabiliana na COVID-19 ni eneo la tunasema kuwezesha kurudisha uchumi. Kama tunavyofahamu sasa hivi kuna lockdowns, kuna mapungufu, kuna namna nyingi sana ambazo mataifa mbalimbali aidha yamefanya lockdown au yamepunguza shughuli zao za uchumi, na hii inaathiri uchumi. Sasa sisi tunaingia kwenye engo ya kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawezesha kurudisha uchumi, lakini uchumi wa kijani, kwamba tusiwe tumekutana na tumekumbana na janga la COVID-19. Sasa wakati wa kujaribu kurudisha uchumi tunaathiri zaidi mazingira na kujiweka kuwa vulnerable zaidi kwa ajili ya maradhi mengine ambayo yanatokana na wanyama au ambayo yanatokana na mazingira yetu.
Lakini je, mbinu zinazotumika kwenye mwitikio wa kusaidia kuangamiza corona zinaweza kutumika kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi?
Katika mbinu ambazo zinatumika kukabiliana na COVID-19, Siwezi kusema kwamba hizi mbinu ndio ziendelee kama zilivyo, kwa sababu namba moja, uchumi unaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio ni kama vile dunia imepata nafasi ya kupumua, Lakini kuna mbinu ambazo zilishaanza kujadiliwa kimataifa za kuangalia jinsi gani tunaweza tukaendelea na uzalishaji, jinsi gani tunaweza tukaendelea na kuzalisha, kuendeleza uchumi pasipo kuharibu mazingira, pasipo kuchangia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hizo mbinu ambazo tayari zilishaanza kujadiliwa, kwa mfano kutumia nishati mbadala, Kwa mfano kufanya uzalishaji na matumizi endelevu. Hizo mbinu zote ni mbinu ambazo zinatakiwa ziendelee kuangaliwa, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba sasa ndege zisiendelee kuruka. Unaelewa mbinu iliyoko sasa hivi kwamba ndege zisiendelee kuruka, yani British Airways isije Tanzania, Air Tanzania isiende India. Hapana, hatuwezi. Lakini kuna mambo ambayo tulishajadili, yameshajadiliwa kimataifa ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukapunguza kuchangia mabadiliko ya tabia nchi. Na hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuendelea navyo.
Na punde ni mashinani, na leo mtoto mwenye umri wa miaka 17 huko DR Congo anasimulia masaibu yaliyomfika huko nchini mwao wakati wa mashambulizi. Usibanduke.
COVID-19 au ugonjwa wa virusi vya korona umeendelea kutikisa ulimwengu. Maambukizi yanaongezeka kila uchao kuanzia Afrika, Asia, Ulaya hadi Amerika. Chukua hatua sasa, vaa barakoa, nawa mikono kwa maji tiririka au tumia dawa za kutakasa. Epuka kushika macho, pua na midomo, na epuka kuchangamana. COVID-19 inaepukika.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele na makala yetu leo ikimulika COVID-19 na yatokanayo nayo, hususan na jinsi mbinu dhidi yake zinasaidia kulinda mazingira, na mtaalamu wetu ni Clara Makenya, mwakilishi wa UNEP nchini Tanzania. Katika kumulika mbinu hizo, Bi Makenya anafafanua mbinu ambazo sasa zimeshamiri wakati huu wa COVID-19.
Ni mbinu ambazo kuna maeneo mengine ambayo ndio niliongelea hapo awali kwamba ni maeneo ya kujifunza na tunaweza tukayachukua. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi wamegundua hata sekta binafsi, kumbe sihitaji kwenda kufanyia kazi ofisini kwa mfano, kumbe naweza nikafanyia kazi nyumbani, au kumbe naweza nikaacha kutumia gari langu. Unajua sasa hivi watu wanafanya mazoezi sana kwa wingi, naweza nikatumia baiskeli, naweza nikatembea. Kwa hiyo kuna vitu tumejifunza kutokana na mbinu za kukabiliana na COVID-19, na ni hao maeneo tuliyojifunza mazuri tunayachukua, tunaendelea nayo, lakini hatuyachukui yote kama yalivyo, kama blanket, kwa sababu maisha lazima yaendelee na ni lazima tuangalie jinsi gani tunaweza kufanya uzalishaji na kuongeza uchumi na kufikia maendeleo endelevu, huku tukiangalia tunakabilianaje na mabadiliko ya tabia nchi. Na kama nilivyosema, kuna majadiliano tayari, kuna maeneo tayari ambayo yameshaonekana kwamba ni maeneo yanatakiwa yaangaliwe kwa macho mawili. Kwa pamoja na kwamba viwanda, pamoja na kwamba magari, yani congestion imepungua kwa kiasi kikubwa sana, ni kitu kizuri sana. Lakini je, watu wakirudi tena kwenye shughuli za kawaida tunafanya nini? Tunaangalia yale makubaliano na commitment za sekta binafsi, za serikali, member states kwa ujumla, ni jinsi gani tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa tabia zetu sisi wenyewe.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda Bunia jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuungana na mtoto mkimbizi wa ndani Sifa Nyangoma mwenye umri wa miaka 17 anaelezea uchungu na changamoto baada ya kubakwa na wauaji wakati mmoja na mama yake wakati kijiji chao kiliposhambuliwa.
On était parti en champ avec ma mère et mon frère.
Tulikuwa tumeenda shambani na mama na kaka yangu.
Là, on s'est rencontré avec les assaillants.
Tulipofika, tulikutana na washambuliaji wengine.
On nous a violés tous avec ma mère et on a tué mon frère.
Walitubaka sote, mimi na mama yangu na kumuua kaka yangu.
Et par
Kwa bahati mbaya, mimi na mama yangu tukapata ujauzito.
la malchance, on nous a dit qu'on est enceinte tous avec ma mère.
Wakatupa dawa na wakanipeleka shuleni.
On nous a donné des médicaments, on m'a scolarisée.
Hadi leo bado nina uchungu sana. Kwa vile mtoto wangu na yule wa mama yangu ni wa baba mmoja. Na nilipojifungua, pia naye mama yangu akajifungua.
Jusqu'aujourd'hui, j'ai grandi et ma mère J'étais troublée, je voulais même me tuer parce que ce n'était pas de ma volonté.
Nilichanganyikiwa, nilitaka hata kujiua kwa sababu hayakuwa mapenzi yangu. Bado ninaendelea kuvumilia kwa sababu alizaliwa tayari, nataka kumtunza.
Je continue toujours à supporter parce que il est né déjà, je vais le garder.
Lakini nilitaka kusoma, nataka kuwa muuguzi.
Mais j'ai voulu étudier. Je vais faire le travail, être infirmière.
Nilichomaanisha ilikuwa nisaidie kupata chupa ya maziwa na kitu ya kumpa mtoto niwapo shuleni.
Mais ce que je voulais dire, c'est seulement de m'aider. Ce qu'on va donner à la fin quand je suis à l'école.
Pole sana mtoto Sifa Nyangoma kwa yaliyokusibu. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni ANOLD KAYANDA, nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.